Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili ikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Siasa za Kenya zinaonekana kuchukua mkondo mwingine tofauti. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukufahamisha mpenzi mtazamaji? Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM aliyeshikilia baada ya kakake Raila Odinga kuaga dunia, ametoa matamshi ambayo ni ya kutisha haswa katika serikali jumuishi. Anapendekeza kwamba Rais William Ruto amuondoe naibu wake Profesa Kithure Kindiki kutoka kwa serikali ili nafasi hiyo ichukuliwe na chama cha ODM, la sivyo wataondoka. Kulingana na gazeti la Daily Nation, wameweza kuchapisha baada ya kufanya mahojiano naye, nasema ya kwamba Deputy President or nothing. Oburu Odinga's 2027 ODM bombshell to Ruto. Yaani katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ODM ikabidhiwe nafasi ya unaibu rais kuwa mgombea mwenza wa Ruto ama wajiondoe wapotee. Hii inamaanisha kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 ikiwa Ruto atatii ombi la Oburu Odinga, inamaanisha Profesa Kindiki atafukuzwa kama Rigathi Gachagua. Hataonekana kwa nafasi hii ambayo anashikilia kwa sababu ODM inamezea mate nafasi hiyo. Ruto akitii ODM inamaanisha Kindiki atapotea ama ataondolewa serikalini katika serikali ambayo itaundwa 2027. I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in broad-based government. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga na kuomba tu ukaweze kusubscribe kiheshima tu. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribes. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Matamshi ya Oburu Odinga yanamaanisha nini? Number 1, Stephen Kalonzo Musyoka factor. ODM ikiwa haiwezi kuwa considered katika uchaguzi ujao katika serikali jumuishi, wakabidhiwe nafasi position 2 kuwa deputy president kutoka chama cha ODM, wako tayari kuondoka na kumuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini? Kalonzo alisimama na Raila Odinga kwa muda mrefu, hata wakati waliunda chama cha ODM walikuwa pamoja. Wakati Raila alikuwa anawania kiti cha urais 2013, Kalonzo alisimama naye, 2017 Kalonzo akasimama naye, na 2022 zaidi ya yote, hata kama Kalonzo hakuwa considered kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, maana Raila Odinga alimuendea Martha Karua, Kalonzo hakukufa moyo, ila tu alikaa katika mrengo wa Azimio la Umoja. Sasa imefika wakati, ndio maana wanatoa vitisho, ikiwa you are not going to consider ODM 2027 for position number 2, forget about us, because they are planning to support Stephen Kalonzo Musyoka 2027 kama njia moja ya kurudisha mkono kisiasa kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, sioni Ruto akinunua matamshi ya Oburu Odinga kwa sababu Ikiwa ODM itakabidhiwa nafasi ya pili kwa serikali ya Rais William Ruto, expect magharibi mwa Kenya kuondoka, Mount Kenya kuondoka totally, kwa sababu wataanza siasa ya kusema Gachagua alifukuzwa. Sasa mwenye amefukuzwa sasa hivi ni Professor Kindiki kutoka Mlima Kenya. Northeastern itaenda kwa sababu nao wanaendelea kujipanga hapa na pale, kwa sababu watasema ODM ndio mmepewa hii nafasi, tutaondoka. Kwa hivyo naona ODM ikiingia mrengo wa upinzani ikiwa itakuwa na msimamo huu mkali kwa serikali ambayo itaundwa 2027. Matamshi ya Oburu Odinga yanamaanisha nini? Point number 2. To revive ODM political party politically. Kuna wale ambao walikuwa wanajua, hata mimi nilikuwa najua kwamba ODM is Raila Odinga. Raila Odinga is ODM. Sasa Raila ameenda, lazima watafute njia ya kurevive, yaani kufufua chama cha ODM. Na vile Oburu Odinga ameanzisha siasa zake sasa hivi, huenda ODM itamezewa mate ikiwa wataendelea na matamshi haya hadi mwisho. Huenda wengi watumie chama cha ODM kutafuta viti mbalimbali vikiwemo ugavana, useneta, uwakilishi wodi, ubunge, useneta, wakilishi wa kinamama katika taifa la Kenya na hata kiti cha urais, kwa sababu wataona ODM iko na msimamo wa kisiasa na lazima mwenye anawania kiti cha urais akuwe pale ama waingie katika mrengo ambao utaunda serikali ya 2027 ili kuonyesha ishara kwamba ODM mizizi yake inaendelea kukita katika sehemu mbalimbali humu nchini. So kabla tufike 2027, hapa katikati tutakuwa tunashuhudia maajabu. Nilipitia mitandao mingine, wengine wakipendekeza kwamba ODM kuwa considered in the next government, Oburu Odinga awe deputy president ama Ruth Odinga. Hiyo haiwezekani kwa sababu itaonekana ni kitu cha familia, haiwezekani, watu watatoroka wote. Kwa hivyo ODM ni njia inatafuta ya kujipanga kuhakikisha ya kwamba wamekaa kwa meza ili kutafuta suluhu halisi la kisiasa kabla ya 2027. Ndio maana katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna naye amekuwa akiwa na msimamo mkali, na hata wakati serikali jumuishi ilikuwa Raila Odinga wakati alikuwa na hai, Sifuna alikuwa anagonga kugonga, kwa sababu alikuwa anatumika na Raila Odinga, anamwambia enda gonga hii, gonga hii, gonga hii, tuone vile kutatokea upande ule mwingine, kwa sababu mazungumzo ya Edwin Sifuna yasingekuwa na uungwaji mkono wa Raila Odinga, Raila angekuwa amefunga ile ofisi ya katibu mkuu mapema. Kwa hivyo ni karata ya siasa inaendelea. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm begging you to consider subscribing by smashing the subscribe button as is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye-bye.